Manufaa ya kiuchumi kama nilivyosema, katika mwaka wa fedha unaokuja tutakamilisha mradi huu mkubwa tunaoendelea nao wa REA 3 round 2, ambapo vijiji vyote hapa nchini vitafikiwa na umeme. Naomba nirudie, mwaka wa fedha unaokuja ndio mwaka ambao tutamaliza kazi yote ya kupeleka umeme katika vijiji vyote hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inakamilisha uchambuzi kuhusu namna ya ugharimiaji wa mradi wa kupeleka umeme vitongojini, kwa sababu nafahamu hata ukifikisha 100% ya kupeleka umeme vijijini bado kutakuwa na vitongoji vingi visivyo na umeme. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kuanza kutafakari tunagharimiaje na tunapelekaje umeme katika vitongoji katika kipindi cha muda mfupi, kwa sababu kwa utaratibu wa upatikanaji wa fedha wa sasa itachukua miaka 28, miaka 18 mpaka 21. Tunataka kazi hiyo tuifanye ndani ya miaka 5. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kusubiri kazi hiyo kuianza, lakini tumeona walau tuanze safari ya vitongojini. Kwa katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 370 kuanza kupeleka umeme katika vitongoji 3,000, walau vitongoji 15 kila jimbo. Na naomba niwape taarifa njema waheshimiwa wabunge, tutawapa nafasi na fursa ya kuchagua hivyo vitongoji 15 ni vipi, ili kuleta. Na tutakapoanza kazi hiyo basi mwaka unaofuatia ndani ya serikali tumejadiliana, ndipo safari kwa ukubwa ya kupeleka katika vitongoji vyote kwa mpigo itaendelea. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutekeleza miradi mingine ya REA ambayo imebakia, miradi ya ujazilizi, miradi ya kujenga vituo vya kusambaza mafuta na petroli, miradi ya kupeleka umeme wa mfumo wa jua katika maeneo ya visiwani na miradi mingine ya kuwawezesha waendelezaji wa miradi midogo ya umeme jadidifu katika wilaya na mikoa mbalimbali.